Akizungumza na wajumbe wa mabaraza ya vijana katika mafunzo ya kuimarisha mabaraza yaliyoandaliwa na asasi za kiraia za mkoa wa Kaskazini Unguja, Ndugu Kombo amesema serikali imeandaa shughuli mbalimbali za kuwasaidia vijana kujiendeleza kimaisha na kuandaa sera nzuri, lakini anashangaa na baadhi ya viongozi wa mabaraza ya vijana kukejeli mabaraza hayo.
Maendeleo ya vijana ndio ilikuwepo, ikawa ina matamko na maagizo mbalimbali. Moja katika matamko yake na mikakati imo kuundwa kwa baraza la vijana. Katika hiyo sera ya 2005 ndiko ilikoelezwa kuwe na baraza la vijana, liwe katika ngazi gani. Baadaye wizara kupitia idara ya maendeleo ya vijana ndipo alipoanza huo mchakato wa kulitafuta baraza la vijana. Kwa hivyo ilianza baada ya 2005 hapo. Tumekwenda mpaka baadaye wizara imeweza kutengeneza waraka ukapelekwa baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi nalo likapitisha ile sheria. Ndipo baada ya kupitishwa sheria sasa ikawa sasa tuunde baraza, kumeruhusiwa sasa kuunda baraza. Sasa juhudi yote hii, baadaye kiongozi anasema hajui kilichofanyika. Hili ni jambo la ajabu sana.
Upande wake mkufunzi wa mafunzo hayo ndugu Abdalla Musa Hija amewashauri wajumbe hao kuwa tayari kufanya kazi katika kuimarisha mabaraza ya vijana pamoja na kuishauri serikali katika mambo ya maendeleo kwa vijana.
Msingi ambacho tunatakiwa sisi kama vijana tuende tukafanye kazi kwenye mabaraza, tuende tukatoe ushauri kwa viongozi wetu kuanzia grassroots kule level ya shehia, madiwani pamoja na viongozi katika ngazi hii ya mkoa, ili kuona tunafanya kazi pamoja. Wamekubali kwa wao kwa sauti moja kuweza kufanya kazi nasi na ajenda zetu kuziingiza ndani ya mipango yao.
Wajumbe wa mabaraza ya vijana mkoa wa Kaskazini Unguja waliopatiwa mafunzo ya ujasiriamali na mtandao wa asasi za kiraia huko Morogoro wameelezea mafanikio ya ziara yao.
Morogoro tulijifunza vitu vizuri tu. Tulijifunza kutengeneza mafuta ya alizeti, tulijifunza jinsi ya kufuga kuku, kufuga samaki wa kisasa na ufugaji wa samaki wa kizamani. Kiukweli mafunzo yalikuwa mazuri, ila tatizo lilikuwepo hapa. Tusharudi kule Morogoro kujifunza mafunzo vizuri, lakini vile vitu vya utendaji wa kazi ndio vimetushinda.
Badala ya kwenda Morogoro, tukapata kuona fursa mbalimbali ambazo zipo pale. Miongoni mwa fursa tuliona kwamba usindikaji wa maziwa, tuliona usindikaji wa mboga, tulipata pia kutembelea namna ya utaalamu wa kisasa wa ufugaji kuku. Lakini miradi hiyo yote ambayo tuliona, tuliporudi nyumbani tuliangalia mazingira ya kwetu ambayo kuna changamoto zake, miongoni mwa fedha pamoja na utaratibu wa kuweza kufuga tu wa kuku hivi hivi kiholela holela, inawezekana wakakupa shida kulingana na wizi ambao upo.
Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.